Kubeba mzigo. That was my first hustle. Hiyo kubeba mzigo, kuvuta mkokoteni.
Na tuseme unajua kuingianga mashimo, like hizi casual jobs inakwanga hard, lazima you need connections.
True. You need connection.
Juu unaweza enda pale waanze zile za ai, hapana, umekuja kutunyang'anya kazi.
Yeah, you need connection. And especially when you are new, you must have someone who knows you. Because ulikuwa unabebea mtu mzigo, ako like, we sikujui, natoka tu hapa.
Utapotea na nini?
So I'm like, how will I explain to this woman that my aunt pia ako na store huku?
Just here to hustle.
But even though we were not in good terms with my aunt, but I could use her as a scapegoat because she was so famous in Gikomba.
Ah.
Ukienda tu Gikomba useme natafuta Grace Omuga ule wa viatu mwenye anakonga Mumbai, utapelekwa kwa shop yake. So I was like, mi natoka pale kwa Grace. Mi ni mjukuu wa Grace. Oh, Grace moja huyu hapo. Oh, sawa, beba. You get the point.
Okay. Connections.
Sometimes umebeba mzigo, umezibeba na ujue ni nzito, kama especially za viatu. It reaches a point za viatu tungebeba hata bales nne kwa bega ama hata tano. Then funny thing,
Venye Gikomba iko crowded.
iko crowded, unapenya naye mama madhe huko nyuma ameshikilia mzigo anakufuata, you get? Sasa wait, na yeye pia anavuta, anajua anakuumiza.
Wait, unajua pia bado ndio ina sasa na ikikuangukia, ikimwangukia
Yeye anasema I'm protecting my belt because unajua pia ametumia pesa mingi.
Kweli.
So tulikuwa tunawaelewa. Ile tu yenye inasema aya, usivurute, shika tu. So tunang'ang'ana, tunateremka, tunaenda soko.
Oh yeah.